Nasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo. Sasa wacha nimwambie watu wetu wa Meru. Mimi nilipoona Kasongo ametupangia 41 versus 1 vile alitufanyia 2007, atuumize jamii ya Mlima Kenya, nilienda kutafuta our cousin Stephen Kalonzo Musyoka, si ndio? Si ndio? Nidakira wega. Ni cousin, si cousin? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Finally ndio niite Kalonzo Musyoka. Munisikize watu ya Meru. Huyu Kasongo ametupangia njama ya kutumaliza kama jamii. Jana huko Roysambu amebomoa vibanda ya Wameru ndio waumie. Pale Nairobi pangia jamii yetu ya Mlima Kenya. Kila siku anabomoa mali zetu, anatuma askari wanachoma mali zetu. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya akirudi, nyinyi wa Meru mtavaa vinyasa. Ametupangia maneno mbaya na lazima tumfukuze, si ndio? Tumekubaliana? Wangapi wanasema lazima Kasongo aende nyumbani? Harambee! Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru nyumbani, the land of my mother, ya kwamba William Ruto aka Kasongo aka mtu ya Singapore aka Zakayo, nikwambie wewe Ruto, umepanga kugawanya Mlima Kenya into Mount Kenya East and West. Hatutakubalia wewe utugawanye ndio utumalize. I want to tell you, William Ruto, you cannot come in between the people of Meru, the people of Embu and the Kikuyu nation. We are one and the same na tuwezi wachana. Katiguo. Na wewe Soprano, my younger brother, hapana tumika vibaya na William Ruto mkiwa na CS Ruku, ate mugawanye Mlima Kenya, ate East and West ndio mtumalize. Sisi tumeamua kama Mlima Kenya tutakaa pamoja kama ndugu na dada, na kura yetu tutaweka kikapu moja, na kura ya Mlima Kenya ikiongezwa na Wakenya wengine ndio itasafirisha Kasongo aende nyumbani, si ndio? Huyu Kasongo ananitukana ati mimi ni mkabila. Nikimtafutia kura alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu, alikuwa Mtharaka, alikuwa Mchuka, alikuwa Mkikuyu, si alikuwa Kipchirchir? Ni si tulijua, lakini tumemalizana na yeye, na ndio sasa tumeshikana with our cousin the Ukambani Nation ambaye ni Mount Kenya South. Sasa tuko Mount Kenya South, Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mlima imeshikana kama simiti na tutapeleka Kasongo nyumbani. Sema simiti, sema simiti. Nikisema mlima mnasema simiti. Mlima, mlima. Sisi mlima tumeshikana kama simiti. And nobody can come between the people of Meru and the Kikuyu nation. Hawa wa Meru, nimesikia huyu Ruku akisema ati hamjapata maendeleo siku Mkikuyu alikuwa rais. Maendeleo iko Meru yote ilikuja wakati wa Rais Mwai Kibaki, mtoto ya kutoka pale Nyeri. Kweli ama uongo? Zile viti zote kubwa, Francis Muthaura, Mwiraria, Kiraitu Murungi, Shadrack Kariuki, wa Meru walisikia utamu wa serikali siku Mwai Kibaki alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Na huyu Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa makamu wa Mwai Kibaki. Na ndio unaona mimi natembea na yeye kwa sababu alikuwa mzuri kwa Rais Mwai Kibaki. Na mimi najua kuna mambo mengi Kalonzo alijifundisha kwa Mwai Kibaki inaweza okoa nchi yetu. Katiguo, si alishikilia Mwai Kibaki? Ni mzuri si mzuri? Tuungane na yeye. Nitembee na Kalonzo Musyoka, our cousin, mtatuunga mkono. Sasa mimi nataka tumkaribishe, na njia ya kumkaribisha ni kumwambia hi cousin, si ndio? Hi cousin, hi cousin, hi cousin.
Kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Wow. Wow. Mumemsikia Riggy G mwenyewe. Mumemwona live live. Basi antu wetu wa Meru, akuru na ekuru na twana, mugeni. Mugeni kairi. Antu a Gakoromone mugeni. Basi tuna furaha kurudi hapa nyumbani. Mimi ni mmoja wenu. Na ni vibaya mtu azuie mimi ama Riggy G. Riggy G kwanza na sana nadhani mtoto wa Mwari, sio? Si mama yake anatoka Meru? Sasa mimi mzee wangu shamba lake liko hapa Gatithine. Mama mdogo anaishi hapo. Mimi ni Mumeru, si Mumeru? Nilisoma hapa Meru School. Form 5 and 6. Hata tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na maadhimisho ya miaka 70 ya kuanzisha Meru School. Kwa hivyo mtu akijaribu kutumia vijana vibaya wazuie Kalonzo na Riggy G na JB Muturi na Linturi captain, wanatafuta fujo. Kwanza ule ni captain. Huwezi kuzuia captain aingie. Inawezekana? Kwa hivyo tuna furaha sana, tuna furaha tele kurudi Meru. Tukirudi Meru, tunawaletea, hata tumekuja na baraka za Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa mvua, lakini kuna kazi muhimu ya kufanya, na kazi hiyo ni kukomboa nchi yetu. Nikisema Wiper, hiyo ndio chama yangu ya Riggy G, nisikiliza ground, sio? Hata nimeona msichana hapa wa rafiki yangu ambaye tulikuwa naye kwa bunge, Mheshimiwa Muriuki. Si mnamkumbuka? Alikuwa mjumbe wa Meru, ilikuwa Meru Imenti North. Nimeona msichana yangu hapa, mnipigie makofi. Sasa kazi nikisema Wiper, mtanipa komboa Kenya. Kusema kweli, mnaona ni wakati wa kukomboa nchi. Mambo kama haya ya kufunga barabara na kuweka mawe, si ninaonyesha nchi imeenda mbaya? Lazima watu wawe na subira. Leaders must exercise restraint. Hata kama hukubaliani na Riggy G na Kalonzo, vumilia, ongee yake. Tukitoka hapa kuja pigana, ongea yako, lakini usiseme vijana wa Meru wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. Ni kuonyesha hapa hakuna serikali, na ndio tunasema tunakomboa Kenya. Wiper! Hebu inua mkono. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema harambee, nipe one term. Harambee! Alafu weka kidole Ruto aone mambo yake imekwisha, mambo yake imekwisha, mambo imekwisha. Sasa Ruto anasema, na hapa nakumbuka kwa hiyo nyumba ile Rahim, anaitwa Rahim, wakati wa Gen Z, tulikuja pale Kinoru Stadium, hapo Makutano Junction, tukaona nyumba yake ilikuwa imepigwa mawe kwa sababu vijana walikasirika, vijana wa Gen Z, na ndio wametukaribisha hapa. Hata najua ile dance ya Gen Z. Vijana Gen Z mpo? Kumbukeni Ruto alisema nyinyi mkifanya maandamano ya haki na ya kikatiba ati mpigwe risasi miguu. Ni muuaji, si muuaji? Kwa sababu ukipigwa risasi mguu, si unakufa? Kijana wa kwanza ile aliitwa Rex Masai alipigwa risasi miguu pale Nairobi. Kwa hivyo hakuna kiongozi mwenye heshima ambaye anaweza kusema watu wake wapigwe risasi, ati ndio wapelekwe hospitali, zifanye nini? Na sisi tunasema vijana wa Kenya wameamua na wazazi wao kwamba risasi ambayo Ruto atapigwa ni moja, risasi moja tu kwa debe. Wangapi watampiga risasi kwa debe aende nyumbani? Na hiyo ni risasi ya haki. Kwa hivyo tunawahimiza mchukue kura. Wangapi wako tayari wachukue mara mbili, mara mbili, hata kama sitaki, sisemi wachukue kura mbili, lakini unaweka bidii marudufu mara mbili. Wangapi wako tayari kuchukua kura jameni? Tunataka tuone. Kwa sababu hiyo ya kuhakikisha unakaa nchi yako raha, Na furaha.